Lazima uwe na jambo kubwa ambalo ni gumu, ambalo unasema Bwana, hata kama natembea katika njia ya uvuli wa mauti, bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Huyo Mungu ndio tunampima kwa namna hiyo. Lazima uwe na jambo linakusumbua moyo wako, ili kufanya asubuhi ukisikia kuna maombi huko pale, Baba, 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 katika jina la Yesu. Ili nikufanya unapolala usingizi usiku huwezi kulala mpaka umeliombea, Baba nikumbuke, Baba nisaidie, Dar es Salaam nataka kufika katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima uwe na mambo ambayo umeyaweka ya msingi katika miaka michache ya vurugu Mungu alikupa chini ya jua. Bila hilo, mpendwa katika Bwana, utakuwa unasikia neno la Mungu kila siku na ndege atakuja atalichukua. Unakuwa ni fashion show badala ya kuanza kuleta matokeo ambayo yatakuwa na utukufu katika maisha yako. Natamani jioni leo uwe na uchungu kwamba maisha nimepewa kama zawadi. Swala la kukosa kanisani ni marufuku kwenye maisha yangu. Hilo yani mtaji kuwa na mjadala. Swala la kusoma neno na kusikiliza neno kwa umakini, nikijua hata masomo hata kesho usiku nikiulizwa, ni swala ambalo sihitaji mjadala, nimeamua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema nimekubali kumfuata nani? Sita sita, ninasonga mbele. Nimekwambia kama una Dar es Salaam ambao unaiendea, usipoteze kanisani muda kuja kanisani. Nilikupa mfano wa binti yangu, alikuwa anawaza kwenda chuo kikuu usiku na mchana. Mtihani ukaja ukampiga ngwala, mtihani ukaja ukampiga ngwala, ukampiga ngwala, lakini ukati tamaa. Ndoto yako ni lazima itimie. Wapige waue, lazima uwe na ndoto kubwa katika maisha yako utaitimiza. Na kwa namna hiyo Mungu anapenda mtu ambaye ana maono makubwa. Anasema katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12, tangu enzi za Yohana ufalme wa mbinguni unapatikana na wenye nguvu ndio watakaoteka. Tumesoma kwenye Marko ule mstari wa 10, sura ya 4 mstari wa 10. Bwana Yesu anawaambia, hivi na nyinyi mnielewe? Sasa mtaelewa nini? Vilaza wote. Wewe sio kilaza katika jina la Yesu. Wewe una uwezo wa kuelewa. Usiwe mmoja wa mbegu ambayo imeanguka pembeni mwa njia. Neno la Mungu likihubiriwa lishike kwa makini. Nimekufundisha leo kuhusu safari ya maisha. Ninatamani ujue ni ujumbe kutoka kwa Bwana kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu mwingine ameshanielewa. Ataenda nyumbani leo atajitafakarisha. Ngoja nikwambie, huwa napenda kutumia mfano wa yule mpanzi au yule mtu ambaye aliomba urithi kwa baba yake, mwana mpotevu. Mnakumbuka hadithi ya mwana mpotevu? Na ni mfano wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kule mbali, Biblia inanifurahisha sehemu moja tu, ikasema siku moja yule mtu akaamua kutafakari, hivi haya maisha naoishi, nitaishi hivi mpaka lini? Kule nyumbani kwa baba yangu kuna kila kitu. Akasema nitafunga safari kurudi kwa nani? Una nini kinachokufanya ufunge safari kutoka nchi ya mbali? Nini kinausumbua moyo wako? Kuna jambo lilikuwa linanisumbua moyo wangu toka mwezi wa tatu wa nne, nilikuwa na ushirikiano na mchungaji. Nikamwambia kitu nakitaka mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Ikatokea mawimbi makubwa, hela zinagoma, kila kitu kinagoma, mambo yanabadilika, upepo unakuwa mkubwa, bahari inayumba. Lakini nikamwambia lazima mwaka usiishe sijapata hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nikija hapa, tunakuja kwenye maombi asubuhi, ninachukua katika maombi binafsi, Baba, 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 Baba. Mungu akanyosha njia. Na kile ambacho ni talaka la moyo wangu au daraja la moyo wangu, Mungu anakiachilia. Lakini kama kikusumbui, sahau mpendwa. Naomba nikwambie wazi, sahau. Kuna kijana alifeli form 4. Alikuwa anasoma akafeli kabisa. Lakini ndoto yake ilikuwa ni kuwa mkuu wa masuala ya electronics katika Kampuni moja ya simu, ndio ndoto aliyokuwa nayo. Kwa mtihani wa form 4 ulipokuja, wakamfanyia uhuni, wakabadilisha karatasi yake na mtu mwingine. Yule mtu ambaye ni kilaza, ambaye hajui kitu, akapewa pepa yake, ndio akachukua mtihani wake, wakamwandikia namba yake, ndio matokeo yakasoma. Yeye ambaye alikuwa na akili wakampa matokeo ya mtu ambaye amefeli. Nachokwambia ni kwamba unapokuwa na ndoto kubwa katika maisha, vita havizuiliki. Lakini usiogope vita. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sitaogopa. Kwa nini? Wewe uko pamoja nami, gongo lako, neno lako na fimbo yako vyanifariji. Siogopi.